Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Urusi imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanya kikao hii leo siku ya Jumatatu kujadili ilichokiita uchokozi wa Ukraine wenye msimamo mkali katika mji wa Bucha baada ya serikali ya Ukraine kuwatuhumu wanajeshi wa Urusi kuwaua raia katika mji huo. Urusi imekanusha kuhusika na mauaji ya raia, ikisema huenda picha za maiti mitaani zinazoenezwa katika vyombo vya habari ni za uongo. Ukraine imesema kwamba imegundua miili ya raia 410 katika maeneo iliyoyachukua kutoka kwa wanajeshi wa Urusi katika mkoa wa Kiev. Meya wa mji wa Bucha, Anatol Fedoruk, ameliarifu shirika la habari la AFP kuwa wamepata kaburi la halaiki lililozikwa miili ya watu 280. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ameshtushwa na picha zinazotoka katika mji wa Bucha na ametaka uchunguzi huru ufanyike na waliohusika kuwajibishwa. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema anatafakari kuwekea vikwazo vipya Urusi kutokana na uhalifu uliofanywa na vikosi vya Urusi katika mji huo wa Bucha. Akizungumza, Scholz amesema kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin na wanaomuunga mkono watawajibishwa kutokana na matendo yao bila hata hivyo kubainisha ni hatua gani hasa ambazo zitachukuliwa. Amesema mauaji dhidi ya raia ni uhalifu wa kivita na kuongeza kuwa pamoja na nchi washirika watahakikisha uchunguzi juu ya uhalifu wa jeshi la Urusi unafanyika. Wakati huo huo, Urusi imethibitisha kuwa imefanya mashambulio mapya ya anga kuvilenga vituo vya jeshi la Ukraine na maghala ya mafuta katika mikoa ya Kiev pamoja na Mykolaiv. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi mjini Moscow, Igor Konashenkov, amesema Urusi imeuharibu mtambo wa kuongoza safari za ndege katika uwanja wa Vasilkiv karibu na mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Mapigano yameripotiwa kati ya watu wenye silaha na vikosi vya usalama vya Ethiopia katika mji wa Moyale kusini mwa Ethiopia karibu na mpaka wa nchi hiyo na taifa la Kenya. Afisa wa eneo hilo amewaambia waandishi wa habari kuwa mapigano hayo yametokea kati ya Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Afisa huyo amesema kwamba watu hao waliokuwa na silaha walikuwa wanachama wa kundi la waasi wa Oromo Liberation Army, yani OLA, lakini ameshindwa kufichua iwapo kulikuwa na chanzo cha mapigano hayo. Tukio hilo ni dalili nyingine ya kudorora kwa usalama katika maeneo ya kusini magharibi mwa nchi hiyo. Makubaliano ya kibinadamu yaliyokubaliwa kati ya serikali na vikosi vya Tigray yamezua matumaini ya azimio la vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miezi 17 huko kaskazini. Lakini katika eneo lenye watu wengi zaidi katika taifa hilo, eneo la Oromia, mapigano yameendelea kuripotiwa kati ya vikosi vya serikali ambavyo ni pamoja na jeshi na polisi la mkoa na OLA. Siku ya Jumamosi, afisa mkuu wa kijeshi Kanal Girma Ayele amesema vikosi vya usalama vilikuwa vinachukua hatua zaidi dhidi ya OLA katika kile alichokiita ni operesheni iliyoratibiwa. OLA kwa upande wao wanasema kuwa watashinda vita hiyo. Oda Tarbi, msemaji wa kundi hilo, amedai katika ujumbe wa mtandao wa kijamii wa Twitter siku ya Jumatatu kwamba vikosi vya serikali vimewaua waasi wengi katika eneo linaloitwa Malka Lami kusini mwa Oromia. Kuna wasiwasi kwamba ukosefu wa utulivu katika maeneo mengi unaweza kuzidisha machafuko ya kibinadamu kote katika taifa hilo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mchanganyiko wa ukame, migogoro na milipuko ya magonjwa inaweza kuwalazimisha zaidi ya Waethiopia milioni 20 kuhitaji msaada wa kibinadamu mwaka huu. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na hasimu wake wa kisiasa ambaye pia ni makamu wa rais wa taifa hilo Riek Machar wamekubaliana kuweka kamandi moja ya majeshi katika nchi hiyo, suala ambalo limekuwa ni mojawapo ya vingi vikubwa vinavyozuia kutekelezwa kwa mapatano ya mwaka 2018 yaliyosainiwa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe katika taifa hilo changa. Martin Abusha aliyesaini kwa niaba ya Riek Machar amesema amani inatokana na usalama na kuongeza kuwa wamepiga hatua kubwa. Waziri katika ofisi ya Rais Kiir, Barnaba Marial Benjamin, amesema makubaliano hayo yamefikiwa siku ya jana Jumapili na kwamba ni hatua ya lazima katika safari ya kuifikia serikali imara. Sudan ilichukua jukumu la upatanishi uliofanikisha mchakato huo. Uhasama baina ya jeshi tiifu kwa Rais Salva Kiir na vikosi vinavyoongozwa na Riek Machar umeshamiri siku za hivi karibuni na kuzusha hofu kuwa nchi hiyo ingerudi katika mzozo wa kivita, hasa vita vingine vya wenyewe kwa wenyewe. Rais wa taifa la Algeria Abdelmajid Tebboune amewapa msamaha wafungwa 1076 na kuondolea mashtaka wengine 70 waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka kuhusika katika vuguvugu la maandamano la Hirak. Wanachama wa vuguvugu hilo wameachiliwa kwa muda wa wiki iliyopita huku wakikabiliwa na kesi za kuvuruga amani ya umma. Hatua hiyo ya Rais Tebboune imechukuliwa sambamba na kuanza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maandamano ya Hirak yaliyofanyika mara mbili kwa wiki yalivuruga maisha katika miji ya Algeria tangu mwanzoni mwa mwaka 2019 na yakalazimisha rais wa muda mrefu Abdelaziz Bouteflika kuondoka madarakani. Maandamano hayo yaliendelea hata baada ya kuondoka kwake hadi alipozuiliwa na kuibuka kwa janga la virusi vya korona mnamo Machi mwaka 2020. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la kutetea haki za wafungwa la CNLD, kiongozi mashuhuri wa vuguvugu la Hirak Shams Eddine Lalami ni miongoni mwa wafungwa waliofutiwa mashtaka. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan amelizima jaribio la kumwondosha madarakani kwa kumtaka rais kulivunja bunge, na hiyo ikimaanisha kuwa uchaguzi mpya utaitishwa katika muda wa miezi mitatu. Awali naibu spika wa bunge aligoma kuruhusu upigaji wa kura ya kutokuwa na imani na Khan. Wakati huo huo, waziri mkuu huyo akizungumza kwa njia ya televisheni na kukemea alichokiita ni uingiliaji wa kigeni katika taasisi za kidemokrasia za Pakistan. Hakuna waziri mkuu wa Pakistan hata mmoja aliyefanikiwa kumaliza muhula wake madarakani, na Imran Khan anakabiliwa na shinikizo kubwa zaidi tangu alipochaguliwa mwaka 2018, akituhumiwa na wapinzani wake kuendesha vibaya uchumi wa nchi na kufanya makosa katika sera yake ya uhusiano wa kimataifa. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.